Wakizungumzia tukio hilo, wanafamilia hao wamesema kuwa ndugu yao alipigiwa simu saa 3 usiku na kuondoka akiwa na pikipiki, ambapo hakurudi nyumbani hadi walipopigiwa simu baada ya mwili wake kuonekana kando kando mwa barabara, na kwamba walipofika eneo la tukio walikuta marehemu amevaa kiatu kimoja, huku kiatu kingine kikiokotwa sehemu nyingine kwenye shamba la miti, ambapo pia kulionekana kuwa na damu.
Kwa hiyo mwili ulipolala barabarani ana kiatu kimoja kiko hapo, alafu huku kule kwenye miti wakaokota kiatu kingine. Pikipiki haionekani. Sasa polisi daktari akaja akapima, wakatuita wanafamilia, wakatuuliza, wakapima, wakamaliza, wakasema sisi tunavyoona ni ajali, mnalizika? Tukasema kabla ya kulizika, hapa hakuna mazingira yaonesha habari ya tukio la kugongana hapa, inakuwaje? Wakasema alipofika hapa inaonekana waligongana, alafu akaruka. Lakini tukasema sasa vyombo vilivyogongana viko wapi? Polisi walienda nayo pikipiki, haina mkwaruzo wowote, hata ile gadi haionyeshi kwamba ilipiga iligonga hata kwenye lami.
Nimeelezewa kuwa babangu alipigiwa usiku juzi, Ijumaa usiku, alipigiwa simu na mtu akamwambia wakutane, maana huwa ana marafiki zake. Babangu ni mwenyekiti.
Nikapika jioni hiyo, nikamsubiria tangia saa 1 mpaka saa 7, saa 8, saa 9 hajarudi. Saa 12 nikasikia shemeji ananiita. Kaniambia, Madelina, mume wako yupo? Nikamwambia mume wangu hayupo, hajarudi, nimemsubiri hajarudi.
Aidha, wanafamilia hao wamedai kuwa wakati wa kuosha mwili wa marehemu alibaini kuwepo kwa majeraha shingoni na sehemu nyingine za mwili yalionyesha kama amechomwa kwa kitu chenye ncha kali.
Nikawaambia tusimvalishe kwa sababu bado polisi wapo na waendelea na mahojiano, hebu tuwaite washuhudie huu mwili, walichokiandika cha ajali, washuhudie kwamba ni ajali kweli kweli. Tukawaita askari, kaingia afande pale chumbani, akaingia akajihakikishia. Tukamuuliza, hii ni ajali ya pikipiki au ya gari? Amuoni hii kama ni mtu ametendewa unyama? Basi baada ya hapo askari akatoka nje, lakini baadaye wakatuita, wakatuuliza sasa tunafanyaje? Huu mwili umeisha shikwa shikwa. Basi baada ya hapo, lakini mwisho tukazungumza kama familia na askari pale, tukasema basi sisi ngoja twende tuzike.
Naye mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Wilson Sakulo amekiri kuwepo kwa kifo hicho, lakini akadai kwamba chanzo chake bado hakijafahamika na polisi wanaendelea na uchunguzi.
Na tukio la kifo cha mwenyekiti wa Byamtemba, mwenyekiti wa kijiji cha Byamtemba. Chanzo cha kifo chake mimi kama mkuu wa wilaya sifahamu. Kwa hiyo kuna vyombo polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini kama kifo chake kimetokana na sababu gani.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampaghale amesema kuwa mwenyekiti huyo alipata ajali ya pikipiki.
Nimekwambia kwamba huyo hakuuawa na wala hakuokotwa. Hiyo ni ajali ya pikipiki ambayo ina namba MC 136 AFY aina ya bajaji Boxer, alikuwa anaiendesha yeye.
Nikiripoti kutoka Misenyi mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.